Pole sana.
Simu yako iko wapi? Jikaze, jikaze, ipo vumilia mzee.
Yaani nina wasiwasi sana na huyu baba. Yaani kila nikiwaza naona tu ni mzee kafanya hivi. Hata japokuwa sina wakala lakini nahisi tu ni yeye.
Mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Salome Nko mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa kijiji cha Malala, kata ya Seela Sing'isi, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ameuawa na kufukiwa kwenye kinyesi cha ng'ombe na mtu anayedaiwa kuwa ni mume wake, ikiwa ni baada ya wanandoa hao kutengana kutokana na ugomvi wa kila siku wilayani humo. Inaelezwa kuwa wanandoa hao walikuwa wanaishi pamoja, lakini baada ya kutokea ugomvi kati yao, mwanamke huyo aliondoka na kwenda kupanga chumba katika eneo la jirani walipokuwa wanaishi. Na usiku wa kuamkia leo Disemba 17, 2023, mwanamke huyo amekutwa ameuawa na kufukiwa ndani ya kinyesi cha ng'ombe, huku miguu yake iliyokuwa imevalia soksi ikionekana kwa nje. Aidha, mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuela Kaganda amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa watu kadhaa wanashikiliwa kwa ajili ya uchunguzi na wote waliohusika wakibainika watachukuliwa hatua kali za kisheria. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Mimi imeniuma sana maana nimeachana na mama jana ni mzima tu, alafu leo nakuja kuambiwa tena. Sasa kibaya sasa wamemweka sasa tena kwenye mbolea.
Au silia si jikaze, jikaze mdogo. Jikaze, wewe ndio unabeba watoto.
Pole sana.
Simu yako iko wapi? Jikaze, jikaze, ipo vumilia mzee. Sasa wewe ukilia unataka kumfanyaje na huyu? Unataka kumfanyaje Lina? Si.
Pole sana.
Unafikiria watoto.
Babako na mama alikuwa na ugomvi. Ugomvi wao ni kuhusu mama kuna kiwanja alinunua huku Majachai. Hasa kumshirikisha baba. Baba baada ya kujua akataka eti kile kiwanja kiuzwe, yaani yeye ndo ashike hela. Wakati mama kuna kipindi kikaa naye ananiambia aliuza ng'ombe sijui shingapi, akampa baba 700,000 akanunue matofali wajenge hapa vyumba rumu 4. Mama ananiambia baba akala ile hela, akimuuliza anagomba, akimuuliza anagomba. Iko kikasababishia mama akaondoka nyumbani. Bado tukikaa tena huko nyumbani, baba anaongelea habari za mama, anamtukana, anaongea vipi sijui atasema atakufa kisa au ng'ombe. Mama akaagi hapa, mama anakaa kule juu. Yaani muda mimi naondoka, nafunga mlango, baba bado alikuwa hajalala, alikuwa yuko tu hapa nje sijui anamulika mulika nini huko shambani. Mimi nikaondoka, nikafunga mlango taratibu, nikaondoka, nikaenda kuangalia mpira. Kutoka kwenye mpira ndo nikapitia kwa mama. Kutoka mama nakuta kuna marafiki zake. Nikaingia mara ya kwanza, nikaongea ongea, mama mdogo wangu huwa simuogopi sana. Ni huyo nanili huyo mume wake ndo namuogopa. Nikaondoka, nikarudi tena kwenye mpira. Narudi tena namkuta mume wake ashakuja. Alikuja kumchukua mama mdogo wangu. Nikaacha hapo akakaa akaongea akaongea we. Mimi nikarudi huku nyumbani. Nimefika hata kufungua mlango, nikarudi tena kwa mama. Nikamkuta bado yuko na mama mdogo. Mimi ndo ikabidi sasa nije kulala mwenyewe mwenyewe, nikasema nitaenda asubuhi. Asubuhi naamka ndo naambiwa kuna mtu amefukiwa pale kwenye kiroro. Nikaja nikaangalia tu nikaona mguu, nikaondoka nikaenda kwa mama, nakuta mlango umefungwa. Nilikuwa niko na mtoto mama anaitwa Patia, akaniambia labda yuko kanisani, na kweli mama yangu anaenda kanisani saa 12. Naenda pale nagonga. Kwanza nilienda nikagonga pako kimya, nikarudi. Nagonga tena pako kimya. Nikasema labda hajatoka kanisani. Lakini nikiangalia watu ninamuuliza huyo Jessica, kanisa lishatoka saa 12 mbele, lishatoka muda sana. Sababu nikajiuliza atakuwa ameenda wapi mpaka sasa hivi, maana mama yangu ameshatoka kanisani. Hana sehemu nyingine anaenda, atabaki atakatia, atapika, atamaliza, atafua nguo za mtoto. Basi.
Baba yuko wapi sasa baada ya ile tukio? Baba ameenda wapi?
Baba anaenda kazini asubuhi saa 11 huwa ndo anaondoka.
Ehe, baba sasa hivi baada ya ili tukio yeye yuko wapi?
Kazi gani?
Yaani sijamuona mpaka sasa hivi. Yaani baba ni mtu ambaye alikuwa akishatoka kunywa pombe anakuja anamsumbua mama, anapiga, anavunja vunja kila kitu. Hata mara mwisho mama anaondoka, alimpiga sana mama mpaka mtoto akamgongeza kwenye grill hapa hivi. Upande wote uko hapa pa kijani hapa. Akasema hataki kuona mtu yoyote. Yaani nina wasiwasi sana na huyu baba. Yaani kila nikiwaza naona tu ni mzee kafanya hivi. Hata japokuwa sina wakala lakini nahisi tu ni yeye. Ningeona baba alivyokuwa anamtesa mama. Anakuja hata mama alivyoondoka. Anakuja kuta tumelala saa 7, mimi na mdogo wangu anatuamsha. Anatuongelesha, anatukana, anatukana, anatukana. Mpaka anatuacha tunaenda kulala hata siku nyingine saa 10.
Tumejionea jinsi ambavyo yule mama ametolewa kutoka kule nyumbani kwake, kafanyiwa ukatili pale kwenye lile eneo ambapo tumekuta kabisa kulikuwa na Kama watu wanagombana, wanapigana, lakini mwisho tumekuja kuona pale kwenye lile zizi, kwenye kile kinyesi cha ng'ombe ambapo binadamu mwenzetu ameenda kufukiwa, ambaye mpaka jana saa 5 usiku alikuwa mzima na alikutana na baadhi ya watu na aliendelea na mazungumzo na hata mtoto wake alikuwa naye. Lakini asubuhi mwenzetu tumemkuta amelala kwenye kinyesi cha ng'ombe. Kamati ya usalama ya wilaya tumesikitishwa sana na jambo hili. Lakini baada ya kumsafisha tumekuta kweli ana makovu na majeraha mengi shingoni na mgongoni, kwa utafiti wa awali wa wenzetu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kulikuwa na mapambano kidogo kabla ya mwenzetu kuweza kuingia au kuwekwa kwenye hicho kinyesi cha ng'ombe. Tafadhalini sana, naomba tutoe ushirikiano. Tuache kuficha wahalifu, kwa sababu waliofanya hiki kitendo ni wenzetu humo humo kwenye hii jamii. Tusifichiane mambo ambayo yanaleta viashiria vya uvunjifu wa amani kwenye eneo letu. Miaka miwili sijui iliyopita kuna watu wameuawa kikatili hivi hivi kwenye hii ardhi, na usikute hao walioua hawajapatikana. Imejirudia tena. Sasa itakuja kujirudia mara nyingine kama hatutachukua hatua mapema. Kwa hiyo kamati ya usalama ya sasa hivi niwaambie, tumeamua tutamkamata kila mmoja, hata ujifiche vipi.